Yetu.
Yes.
Jameni, ni kwamba jameni, tuwe watulivu kidogo.
Endelea kiongozi, watu wanasubiria kusikia kile ambacho kipo.
Asante sana. Ni kwamba tumetoa tuzo nyingi, na katika tuzo nyingi RECOT Award haijawahi kuwa na unyonge au kumnyanyasa mtu. Ni taasisi ambayo inafanya kazi kwa uweledi na kwa uwazi, kwa kuzingatia vigezo na masharti ambavyo vimewekwa. So pamoja na yote ambayo tumeweza kuyasikia kama vile nominees na winners katika vipengele tofauti tofauti, hapa kunazo tuzo mbili za heshima ambazo RECOT Awards tumeona tuzitunuku kwa watu ambao wamedeserve. Tuzo ya kwanza, tasnia yetu imetoka mbali sana, lakini tulipo tuzo ya kwanza ni Revolutionary Artist ambaye huyu amesaidia au amechangia pakubwa sana kuhakikisha mziki wetu uko hapa ulipo leo.
Yes. Asante. Asante jamani, tunaendelea. Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu jamani.
Jameni, tuwe watulivu, tuwe watulivu, tuwe watulivu.
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu, hapa ni Center ndugu yangu.
Kama hatuna ustamilivu katika matokeo,
Tunaomba utulivu ndugu yangu, hapa ni Center, tunaomba utulivu.
kama hatuna ustamilivu katika matokeo, basi twende nyumbani. Kama hatuna ustamilivu katika kupokea matokeo, basi twende nyumbani ili tusiyasikie. Sanaa yetu,
Amani ya Mungu.
tuzo ya kwanza nilionayo mkononi mwangu ni msanii ambaye amechangia pakubwa katika mapinduzi ya tasnia ya muziki Nyarugusu, ambaye huyu kwa namna moja au nyingine generation tulipotoka na hapa tulipo ana impact yake. Na hii mimi au kwa taasisi ya RECOT Award tunamuita ni mwana mapinduzi. Amekuja kuongeza chachu, kupindua muziki kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine. Na huyu si mwingine bali ni Nyago Man.
Asante, makofi kwa Nyago jamani. Makofi kwa Nyago jamani tafadhali.
Jameni,
Makofi kwa Nyago. Makofi kwa Nyago jamani tafadhali. Makofi kwa Nyago tafadhali jamani. Makofi kwa Nyago. Eh bwana, hao ndio wasanii ambao wameenda kujitwalia tuzo za heshima. Asante sana. Makofi kwa Nyago, siyasikia bado jamani, siyasikia. Makofi kwa Nyago. Anaitwa Nyago man.
jameni, samahani sana, samahani sana. Katika kuhakikisha sanaa yetu toka tumeianza na hapa tulipo, baraza inatambua mchango mkubwa na mapinduzi katika tasnia ya muziki Nyarugusu kwa jitihada mbalimbali ambazo kijana Nyago Man tunatambua wapi ameanzia na kitu gani ambacho amekuja kukiongeza kwenye muziki wetu hadi tulipo kwa sasa. Ana nafasi kubwa ambayo ameweza kuchangia na hiyo baraza tunaitambua kwa nguvu zote. Asante sana.
Asante jamani, tumsikie Nyago tafadhali, tumsikie Nyago.
Sanaa wewe.
Oh.
Sanaa wewe. Mimi kwa machache mimi nitawaambia mashabiki wa mziki wa Kambini Nyarugusu tupunguze hasira. Naamini wewe ambao unampenda Nyago, unampenda na KYZZOBOY. Ndio maisha yangu alivyo. Lakini tusilazimishe kuonesha mapenzi kwenye jambo la tunzo. Yaani kuonesha kumpenda mtu kwenye tunzo vitu viwili tofauti. Mimi ni kama nilikataa Zuu kupanda mbele kuja kupiga picha na Obio. Hii nilikataa kwa sababu na sababu zangu. Lakini katika msanii ambaye ana show love ya kubwa sana ndio huwa na show love sana na vijana wenzangu. Lakini kama nimekataa kuja hapa mbele kwa Zuu ni kwa sababu ya matatizo ya ndugu yangu KYZZOBOY. Nakumbuka nilishinda tuzo ya ilikuwa Nyarugusu Trending, samahani kiongozi. KYZZOBOY alivunja tuzo. Alivunja tuzo, mimi iliniuma. Iliniuma kwa sababu mimi ni mshindani.
Sasa ukiwa mshindani kama ukubali kushindwa, wewe sio mshindani. Mimi sijamani kwa sababu ya KYZZOBOY kuchukua tuzo ya msanii bora. KYZZOBOY alifanya vizuri. Maadui ilikuwa ngoma nzuri. Nadhani Maadui ndio imefanya mpaka yeye kuchukua tuzo sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa nimpe hongera zake, aendelee kupambana, tupige kazi. Lakini kikubwa acha niongelee tuzo hii ambayo nimeishinda leo. Hii tuzo tusikilizane jamaa, tusikilizane. Hii tuzo ndugu zangu, hii tuzo mimi kwangu ndio tuzo ambazo nazitaka kwa sababu mimi nimewatengeneza vijana wengi sana kwenye muziki wa hapa kwetu. Na kama napewa vitu kama hivi ni vitu ambavyo vinanistahili kwa sababu nimetengeneza vijana wengi sana kuwapambania hapa kwetu. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme shukrani sana uongozi kwa hii tuzo. Mimi sina makasiriko na tuzo ya Obi leo, ni mwanangu, ni msela wangu, lakini kwa jambo la kupigwa picha na Zuu akamtafute nyumbani kwao. Asanteni sana.
Jamani, mashabiki
Asante.
tuwe na hali ya kiungwana kidogo.